Sana.
Jitambulishe.
Kwa majina mimi naitwa James Fyeka Adui, niko komanda wa Wazalendo.
Leo siku ya tatu, shirika jipya la kiraia liliendesha maandamano ama mgomo baridi ndani ya mji wa Uvira kwa ajili ya kuomba vifaa kwenye ninyi wazalendo. Ninyi kama vile wazalendo, nini ambayo mnaweza kuambia raia na serikali yetu?
Asante sana. Kama mimi naongoza ya muvuma yangu, nasema kwanza binafsi kwa muvuma yangu ya APC, yani ya Armée Patriotique du Congo, nimesoutenir hii maandamano, yani mgomo ya société civile ya kusoutenir bazalendo bapate vifaa na FARDC. Nimesema vraiment courage kwa société civile kwa hii kazi ambayo waliifanya.
Na waliomba kwamba serikali ya Kinshasa iweze kuwapatia vifaa, na kama haiwapatii vifaa watafanya maandamano ingine ya kutokulipa kodi. Je, mtakuwa pamoja nao?
Kiukweli sisi wazalendo wa Sud Kivu na Nord Kivu, kama hii vita uko naona hapa inatushinda, Wanyarwanda wako wana progresse, ni kukosa ndio vifaa. Sisi kama wazalendo hatulombi tulipwe na serikali, hapana, tunalomba vifaa ndio ya maana na chakula.
Kuna habari kwamba mkipewa vifaa mnakuwa mnapiga ovyo mwingine na ndio inakuwa sababu ya kuwanyima vifaa nyinyi. Hiyo kwa hiyo habari unakuwa unaipokea aje wewe?
Asante sana. Hatutaki tena wazalendo wenye watabaki muvile wa kupiga masasi, hapana.
Okay.
Mzalendo wa kweli ni kufro, kwa sababu kiangalia Shere de Mtumba kama akisi nitoaka audio kuko wenyewe walicritiquer ile audio ambayo nilisema, lakini Shere de Mtumba yote humo Shere de Mtumba ni adui.
Okay. Okay.
Sasa msema kweli ni mpendo wa Mungu. Sasa tuseme uongo ndio tupendwe?
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Hii milima Haut Plateau yote ya mingi ni Wanyarwanda wanadhibiti pale. Ifo tuambie watu ukweli na tuambie serikali ukweli, wenye wadhibiti milima mingi ni Wanyarwanda. Ifo kulilia serikali yetu, kulilia Fatshi Béton, rais wa nchi ya Kongo, atusaidie vifaa. Wazalendo wale wa FARDC wa kweli, tupige adui atoke mwa hii milima yote na aondoke. Na ndio maana leo mnaona hii mgomo baridi ambayo société civile ilisema ya kwamba isoutenir wazalendo, na sisi wazalendo tukasema courage kwa société civile, tuko pour na watupatie vifaa tupiga adui aondoke kwenye milima yote ya Fizi na Uvira na Mwenga.
Donc ina maana kwamba mkipewa vifaa mtafanya kazi.
Wakitupa vifaa hakuna pengine tunalilia. Sisi tuko wa volontaire kwa ajili ya nchi ya Kongo. Tunalia ndio vifaa. Vifaa ndio tunalilia. Munitions ionekane kwa sababu adui ni mwingi lakini ni moga.
Na tukitaka kumalizia, vifaa vinaweza kuja kama zile drone, mtaweza kuzitumikisha?
Ni lazima tutumikishe.
Na kama ni vile, ujumbe wako ni upi kwa raia na kwa serikali ya Kinshasa?
Ujumbe yangu ninaweza kuambia kwa raia yetu ya Sud Kivu na Nord Kivu na serikali yetu ya Kongo, wasoutenir wazalendo na wa FARDC wa kweli, hapana wa traître, hapana, kwa sababu tunajua kuko wazalendo wa traître na kuko wa FARDC wa traître, lakini wasoutenir wazalendo wa kweli na FARDC wa kweli, tupiganishe nchi yetu na nchi yetu ipate amani.
Acha tukushukuru General.
Mungu awabariki.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Kwa majina naitwa Shukuru Mastake, leader wa Uvira.
Tunakuona na ule huko mgomo baridi.
Mgomo baridi kwa sababu ya kusisimuza serikali yetu itusaidie, kwa sababu tuko muhali mubaya. Tunaomba serikali isoutenir FARDC na bazalendo pamoja na baraia wote ya Uvira na Fizi na Mwenga.
Amani kwamba kufanya yale ni kuua jaria na njala.
Hatukuwa raia, lakini kutokana na hali yenyewe ambayo ilikuwa, mbona Kamanyola adui amefanya maandamano kwa sababu amsoutenir asitoke pale Kamanyola na maneo na kamata. Na sisi tunasaidia kwamba serikali yetu ifanye kazi kwa sababu raia ijisikie kuwa na amani, kwa sababu hakuna amani bila kudumu. Tunaomba amani ya kudumu kwa raia, na kwa sababu tunataka kila kitu kikuwe sawa.
Sasa nini iliwasukuma mpaka mfanye maandamano?
Tumefanya maandamano kulalamikia serikali kwa sababu raia iwe na amani. Tumesema kwamba hanga ya juu au ngambo za milima kuna kitu ambacho kieleweki. Tunajua kwamba Uvira tuko katikati.
Okay.
Adui akishakamata Fizi na Kalemie, Uvira tutakuwa mikono ya nani? Tunajua kwamba sisi tunataka amani ya kudumu. Tunaomba rais ambaye diplomasia alifanya ya Amerika na diplomasia amefanya kwa sababu ya kusaidia nchi ionekane, kwa sababu ya kusaidia masiara ya Wakongomani. Na kama sio hivyo, angalie zingine strategia takamata, ashushe vifaa vya kuzidi nguvu ya adui ili tupigane na adui mara moja.
Donc mnaomba amani au mnaomba wasapoti wazalendo?
Sisi tunaomba kusapoti wazalendo na FARDC kwa sababu wako mvita.
Kimaanisha kwamba wasapoti.
No, kusapoti wazalendo na FARDC, tunaomba maeneo yote ambayo raia adui anarécupérer ikuwe mikono ya FARDC, tuishi kwa amani, kwa sababu tunaishi kwa wasiwasi.
Labda mwa mnafanya hii mgomo baridi wa kusapoti FARDC, lakini kuna wengine baadhi ya FARDC wanakataa hii mgomo baridi wa leo.
Kwa sababu kusaidia FARDC, FARDC iko quartier mbili. Kuko FARDC ambayo inaishi na wazalendo natumika iko patriot, na kuna wengine wa FARDC ambao wanatumika na M23, kwa sababu wako kama vile kundi mbili.
No, ni kwamba kila sehemu kuko watu ambao wanakuwa wanatumika na M23, wanatumika na vizuri. Kwa tunataka kujua kabisa hii maandamano unaona labda kwako itasaidia nini?
Maandamano itasaidia kulalamikia Umoja wa Mataifa na pia gouvernement ya Kongo, kwa sababu ile kusisimuza ili ijikamate majukumu yao, wajikamate kama vile gouvernement national, kwa sababu wasaidie raia tuishi kwa amani, kwa sababu tuko na wasiwasi, Fizi kianguka Uvira na kwa wasiwasi.
Na
Na labda kama serikali inashindwa kutoa wito ama inashindwa kubali, inashindwa kuleta solution, maandamano inashindwa kuleta solution, hatua gani nyingine ambayo mnaweza mkafanya?
Kama tupati solution tutakamata plan B. Hivi ingali plan A, tutakamata plan B.
wewe unafikiri pale sasa hivi tuko diesel, unafikiri maandamano ishasaidia nini?
Maandamano iko sawa, iko 80%. Tunajua kwamba kuna watu ambao wanatoa pesa kwa kupashia watu wafanye buruga maandamano, lakini haitawezekana.
Ya receipt. Watu gani hapana pesa?
Nasema wanapana pesa kwa sababu watu watumike, kwa sababu wanachukia maandamano.
Wanapana pesa, unasema hapana pesa aje.
Na sisi tunafanya maandamano ya kusoutenir chef de l'État na kusoutenir FARDC na wazalendo wenye kumfro.
Watu gani hao watu ambao wanapana pesa ni watu gani? Tuko wajua.
Ni FARDC ambayo inapana pesa na ikala mreboisement iko napana pesa kwa sababu watu wazunguruke waone nao image ya watu. Lakini tunashukuru raia ya Uvira.
Ni kwa lengo nzuri sababu wanataka raia sikufe na njala nchini.
Sio kwa lengo nzuri, nisikilize, sio lengo nzuri.
Ndio.
Tunasema kwanza tunashukuru wa transporteur na raia ya Uvira ambayo imefunga mabotike zao na kufunga mamoto. Watu wafanyi kazi wanajua kwamba tuko mtatizo. Mtu atakula 15 mille lakini kesho atakimbilia wapi?
Ni kwa sababu unajua kuko raia ambao par jour hivyo itumike ipate franga. Sasa nyinyi mnataka wasitumike, watakula wapi?
Hakuna pesa. Tunajua kwamba raia ya Uvira inatosheka. Tulifanya siku 6 hapa tunapigana kwa sababu ya gasita. Raia ilitosheka. Na hii siku moja raia haiwezi kuhuzunika, lakini kusema kwamba kama wanafanya kile kitu hawajui ambacho tunafanya. Sisi tunawasaidia serikali ya FARDC na serikali ambayo ya Kinshasa ili tuone mwanga hapa Uvira, tuishi kwa amani, kwa sababu tuko mwasiwasi. Hata barabara ambayo tuko nayo, lakini kama tuna amani tutaipita. Tunajua kwamba wakati hatuna amani adui ataikaa hii barabara, na tunajua wakati raia.
Ndio, neno la mwisho, neno la mwisho.
Ujumbe wako unaweza kutuma kwa serikali na raia wa Kongo.
Tumesema kwamba Rais Felix Antoine Tshilombo afanye kazi kama jinsi inastahili. Tunataka amani, Wakongomani wawe na amani ya kudumu. Tunaomba province ya Sud Kivu iwe libérée. Tunaomba milima yote iwe libérée. Na kama FARDC hapana pesa kwa sababu waingize watu barabarani, tunaamini mimi ndio naongoza wa motari, hawawezi kufurukuta. Wale wa motari unaona wanapita pita, sio wa motari, ni watu wenyewe wanaikala nyumbani kwao. Lakini wale wa mambre wangu wote wa respecte, hakuna transporteur mwenyewe kwa barabara. Nashukuru sana.
Kwa ni kwamba unao umechangia percent kubwa sana loko siku kazi sababu wewe unaongoza wa motari.
Ndio mimi ndio naangalia wa transporteur kwa sababu mimi ni Association Nationale Chauffeur du Congo.
Sasa kwa nini wewe unakaa unasimama kutetea kama mzalendo wakati wewe sio mzalendo?
Mbo mimi ni mzalendo kwa sababu mkongomani yote kwa hapa ni mzalendo. Na ni lazima tuchunge nchi yetu kwa amani na usalama.
Asante. Asante sana.
Asante ndugu yangu.
Usikose kusubscribe channel yetu.